Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewakamata askari wawili wa usalama barabarani ambao wameonekana katika picha mjongeo katika baadhi ya mitandao ya kijamii wakituhumiwa kufanya vitendo visivyo na maadili na kuchafua taswira ya jeshi hilo. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam amesema askari hao wapo mahabusu kwa sasa wakisubiria hatua kuchukuliwa dhidi yao, wakati ambao baadhi ya wadau wa usafiri wakizungumzia suala hilo.
Askari hao tayari wamekamatwa, wapo mahabusu na hatua kali za kinidhamu. Narudia, askari hawa tayari wamekamatwa, wako mahabusu na hatua kali za kinidhamu za mashtaka ya kijeshi zinaanza kuchukuliwa kabla na hatua nyingine za kisheria dhidi yao zitamaliziwa kwa kuchukuliwa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuchukua hatua kali na za haraka na halitavumilia vitendo vyovyote vya kulidhalilisha jeshi au vile vilivyo kinyume na maadili ya jeshi.
Askari wenyewe wao wanaangalia mambo ya barabarani ni mengi. Kwa mfano usiku wanawavizia, wanawakamata, wanawakimbiza, wanachukua, wengine sio waadilifu, wanachukua rushwa. Kwa hiyo hiyo nayo inaweza ikachangia ufanyaji wetu wa kazi ukawa mgumu zaidi. Cha msingi hapo cha kufanya, wachukue, wafungue darasa, watoe elimu kwa bodaboda walio wengi, warahisishe upatikanaji wa leseni. Basi ni hicho tu kinaweza kikatusaidia.
Changamoto tunazopitia huku madereva bajaji, kwanza tunakamiwa highway. Highway ambako daladala saizi hamna, kiufupi daladala hamna. Kwa hiyo tunakatazwa sana kupita hii barabara kuu. Hilo swala hata viongozi wetu wamepiga sana kelele. Kuna kipindi tulikuwa tunakamatwa na manispaa tunalipa 200,000 ukipita highway. Kwa sisi inatuathiri kwa sababu unaweza kukamatwa muda mwingine unakuta chombo chako hakina bima, hakina LATRA. Ukikamatwa ukimuelekeza bosi wako, bwana nimekamatwa 1 2 3. Yeye akija akikitoa chombo chake anampa dereva mwingine. Anakuambia ukuwa makini na kazi yako. Ndio changamoto ambazo tunapitia. Kwa kama ukikuta ananilia bosi mwingine muelewa, anaweza akatoa akakukabidhi tena chombo.
Kwa hiyo muda mwingine wanakuwa wanatufukuza, ndio maana wanakuwa wanakasirika, wanafukuza mtu. Lakini mara nyingi sana kama wanaweza kusimamisha na ukakaa ukawasikiliza kwamba shida ni nini, mnaweza mkaelewana.